Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga milioni 10 kutengeneza kilomita 3 pale papitike vizuri, bajeti ya mwaka huu. Kazi hiyo hakuna atakayesimamia zaidi yangu mimi na nani, na tunamwakilisha nani? Rais Dr. Samia. Sasa leo tuone Kitulo, kura za diwani za ndio na hapana, eti mnakwenda kupiga za hapana. Kura za mbunge za ndio ama hapana, eti mnaenda kupiga za hapana. Kura za rais tukute pale eti kura za rais zimepungua. Kitulo hatutawaelewa, hatutawaelewa. Na leo tumetenga milioni 60 kuanza kutengeneza tena barabara kutoka Lupunga kupita mpaka huko Kitulo mpaka Parangu. Ni serikali hii ambayo ni ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na watakaosimamia miradi hiyo ni huyu diwani wenu huyu msikana, huyu msikana mwamuwe ajili hapa, huyu ndio kwanza darasa la 7. Uzoefu umejaa kutoka kichwani mpaka miguuni. Halafu tuone eti Liweta Kitulo, haiwezekani. Amekuja hapa msanii ananiimbia hapa kwamba tunakupa kura wewe na Shola muende huko, lakini tunataka barabara Mpandangindo Tanga kupita kwa Bubu. CCM oye! Hana habari. Kabla hata hatujaanza kampeni tulishapeleka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais na rais, kwa sababu yeye bado ni rais, lakini ni mgombea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukamwambia wana Mpandangindo barabara yao kutoka Mpandangindo kwenda Tanga kupita kwa Bubu, na hasa kwenye mto wetu wa Mkongoumbo pana shida. Ninaomba niwaambie, mheshimiwa alishatenga milioni 60 kwa ajili ya daraja la Mkongoumbo. Mpandangindo oye! Na safari hii tunataka kujenga daraja, lakini tupandishe udongo uende juu, manake pale kila mwaka ni matatizo mazito. Lakini haitoshi, tutajenga daraja na barabara hii ya kutoka hapa Mpandangindo mpaka Tanga tumeitengea milioni 135. Hii ni kazi ambayo itafanywa na Shola na Jenista na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sio mtu mwingine yoyote. Haitoshi, katika ahadi tulizozisema, tamaa yetu ilikuwa ni kuhakikisha akina mama wa kata ya Mpandangindo hawapati shida kwenye maeneo ya uzazi. Fedha imeshaingia tayari, na leo mmeona gari ya serikali ambulance imeleta wataalamu kukagua eneo. Hivi mnataka nini? Leo tunawajengea kituo cha afya hapa, upasuaji wote tutafanya hapa. Tutawajengea jengo la dharura. Mtu akianguka bodaboda wetu na mapikipiki anakuja kutibiwa hapa hapa. Tutajenga jengo la ICU. Amepatikana mgonjwa hali yake mbaya, hajitambui, hajiwezi, tunajenga ICU, hamwendi tena Songea wala Peramiho, hapa hapa. Mnataka nini Mpandangindo? Liweta mnataka nini? Kitulo mnataka nini? Mpandangindo mnataka nini? Gari ya wagonjwa Gauni la mtoto kabla. Sasa gari unalileta hapa nije kumhudumia nani? Tumeshatoa fedha ya kujenga kituo cha afya. Akina mama, habari ya kwenda kujingojelezea mkoani haipo. Kwenda kujisubirishia Peramiho itakwisha. Unashindwa kujifungua kwa kawaida, upasuaji utafanyika hapa hapa Mpandangindo. Habari ya kina mama kwenda kuuguza, kuhamia nyumba nzima, mnahamia mjini, itakwisha. Kwa sababu kwenye familia akiugua baba, akiugua mtoto, anayehangaika mama. Kazi zote zinasimama, inabaki kazi ya kutunza mgonjwa. Tilaziwi, tilaziwi. Afadhali mkalaziwai hapa pa nyumba hapa mweza kupokezana. Hapo vipi? Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Tunajua kazi iliyobakia ilikuwa kama hadithi, kufikisha umeme kwenye vijiji vyetu. Umeme kwenye vijiji vyote umefika, uongo kweli? Shida kubwa imebaki kuusambaza umeme kwenye vitongoji vyote. Ajenda yetu chini ya Mheshimiwa Rais kuanzia mwaka huu 2025 tunapokwenda mbele ni kukamilisha umeme kwenye vitongoji vyote. Tunataka kila mahali pawake, mchana iwe kama usiku na usiku iwe kama mchana. Lakini umeme huo tunataka utumike kwa shughuli za maendeleo. Leo tumewajengea godauni hapa, godauni kubwa, serikali imewekeza zaidi ya milioni 500. Na ninaomba niwahakikishie, tumeshaagiza NFRA wahakikishe godauni lile sio mapambo, wafungue kituo cha kununulia mahindi hapa Mpandangindo.